Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za Jumatatu, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Leo ni tarehe 1 ya mwezi Oktoba 2018. Matumaini yangu ni kwamba hu buheri kabisa wa afya na uko tayari kabisa kwa ajili ya kuanza michakato ya uhangaikaji Jumatatu ya leo. Karibu sana tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Pasina kupoteza wakati, wacha tuanze kulikamata gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu Jumatatu ya leo. Linasema kwamba walimu 7 wafukuzwa kazi kwa utoro Igunga. Habari picha anaonekana Mheshimiwa Rasi wa pale Tabora. Vigogo watumbuliwa Wizara ya Elimu. Wanaume hatarini kupata saratani ya matiti. Mgodi wa Kashia kuhakikiwa upya. Waziri Mkuu asema maeneo yasiyoendelezwa kunyang'anywa leseni. Rufaa ya mgombea udiwani Kafu ya shinda. Hilo ni gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu na taarifa hizo. Habari picha akionekana hapa waziri mwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, huyu anaitwa Kangi Lugola. Habari hili katika kurasa wa mwisho linaandika michezo na burudani. Amber Rose afurahia Bill Cosby kwenda jela. Alafu bahati yenu. Gazeti Mwananchi linaandika Yudat Hadat watunishia na misuli kukwama mabasi 70 bandarini yadaiwa kodi. Profesa Lumumba wa Kenya azuiliwa uwanja wa ndege kuingia Zambia. Waziri Lugola awekwa njia panda. Mfululizo wa matukio ya uhalifu yamfanya awe katika wakati mgumu. Aagiza polisi watoe dhamana saa 24 hata Jumamosi na Jumapili. Polisi Kilimanjaro yatuhumiwa kukiuka sheria na ubadilishanaji wahalifu. Baba asimulia siku 5 bila mwanae aliyetekwa. Hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo. Iko habari nyingine nasema Lipumba Maalim Seif wagombeana mbunge. Habari kwa kina ukurasa wa 5. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Kakolonya aikatili Simba aibeba Yanga. Gazeti Tanzania Daima linaandika CCM yaingia hofu urais 2020. Polepole aonya makada wanaotaka kumpinga JPM. Mashehe 7 watimuliwa nchini. Alafu waandishi wa habari washinda kesi, waliokufa kwa tetemeko wafikia 832. Lugola toeni dhamana hata Jumamosi na Jumapili. Waziri Ndalichako awatumbua wawili. Kanisa la dhibiti wizi wa watoto. Hilo ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti Tanzania Daima mwisho kwenye ukurasa wake linaandika Dkt. Mwakyembe awataka wasanii wasifiche kazi zao. Kimya. Gazeti Tanzania linaandika huu ndio uchafu wa Mbowe. Haya, habari picha hapa anaonekana Halima Mdee, Joyce nani huyu na wengineo wengi, Mange Kimambi kadhalika, anaonekana Mheshimiwa Mbowe mwenyewe. Msaidizi wa Mbowe, uchapakazi wa JPM umenipeleka CCM. Gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mwisho linaandika Yanga Simba kama mlivyosikia, ngoma nimerudi, mtaiona kazi yangu. Kaduguda ashinda pingamizi Simba. Hilo ni gazeti Tanzanite michezo na burudani. Uhuru lenyewe linaandika hivi ndivyo jiji la Dodoma linavyozidi da kimapato. Lumumba Maalim Lipumba Maalim Seif jino kwa jino liwale. Lugola marufuku polisi kutoza fedha za dhamana. Alafu walimu 7 watimuliwa kazini kwa utoro. Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa wingi wa gesi. Profesa Ndalichako atumbua watendaji wawili wa elimu. Tamu na chungu ya kupaka rangi kucha kuchora piko. Gazeti Uhuru lina hizo taarifa. Michezo na burudani, Uhuru linaandika sio Simba wala Yanga. Samatta apiga hat-trick. Man United ifanye maamuzi magumu Fernandes. Hilo ni gazeti Uhuru katika ukurasa wa mwisho, michezo na burudani. Itakuwa vipi tukakamata angalau gazeti la kimichezo na burudani? Mwanaspoti lenyewe linasema kumbe wepesi tu. Mashuti golini Simba 10, alafu 10 tena Yanga 6 3. Sawa, kona zote zilizopigwa Simba 11 Yanga 1. Wafungaji bara wako hapo Meddie Kagere na wengineo. Alafu habari picha inaonekana huyu goalkeeper wa Yanga ambaye alifanya kazi ngumu sana jana ya uokozi wa mishike mishike katika lango lake. Anaondoka Mourinho, abakiza saa chache Old Trafford.
Ni hayo tu ndugu zangu katika magazeti kama ambavyo umeyaona kwenye kurasa za mwanzo na za mwisho. Ili uweze kupata taarifa hizi, hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV. Kila siku asubuhi tunaweka sehemu ya magazetini, lakini ziko taarifa nyingine ambazo tunaziweka. Asante sana kwa kutufuatilia. Like pia usisahau kubofya kengele ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.